Picha yetu inaanza bwana, tulikuwa tunamwona dada mmoja anamshangaa kwelikweli huyu mwamba mwindaji. Alikuwa wameshangana, unaenda wapi na unaitwa nani? Jamaa anamshangaa kwelikweli binti, lakini pia binti naye anamshangaa, naitwa Peska, sijui unaelekea wapi? Namuona polini sasa hivi barabarani, unaelekea wapi? Akasema yani kama nakufananisha hivi. Binti anafurahi kumuona huyu mwamba. Ay, no, samahani kidogo kama utojali, naomba nikirudi huku nikutafute kama utojali please baba, nahitaji tuongee na wewe, nina maongezi. Maongezi gani? Maongezi gani unahitaji kuongea na mimi? Unaonekana kabisa umetoka mjini. Kwa nini? Baba, nimetoka mjini. Sasa kama unatoka mjini, kwa nini unatembea kwa mguu sehemu kama ya? Hapana, yani natamani hata nikuguse baba. Sijawahi kumuona mwanamke kama mwanaume kama wewe. Natamani nikushike, angalia mpaka una manywele kifuani jamani. Yani jamaa anashangaa, huyu vipi mzima kweli huyu? Yani tokea nimekuona tu baba, natamani kabisa niongozane na wewe. Umeshakuwa mtu wa ajabu kabisa hati. Natamani kuona uwezi kuongozana na mimi. Ah, please baba, nahitaji kabisa moja kwa moja, nimekupenda bure na kuomba, nimekupenda bure kweli kweli. Dada, hebu kuwa mpole, umeingia tu leo alafu unakuwa na haraka kiasi hicho. Elewa hiki ni kijiji na hapa ni porini. Kwa nini unakuwa na haraka kiasi hicho? Ni kikubwa wewe cha kufanya, tembea tembea, utakutana na saizi yako. Hapana, mimi nimekupenda wewe. Mimi nimekupenda wewe. Sasa nisikilize kwa makini wewe binti, kama umenipenda wow, jamani, anafurahi yani binti yeye ni mtu wa kuchekacheka tu. Nimefurahi sana kusikia neno, naamini kabisa unanipenda tena na tutakuwa wa maisha yote, si ndio? Hebu pita huko, nenda huko. Yani natamani niitwe missing fulani, nimekupenda bure jamani, nahitaji tutonane na wewe. Jamaa mwindaji anashangaa, huyu vipi huyu mkulima haelewi, nipige bunduki nini? Mwanamke ana enjoy kweli kweli, jamani, nitakumisi kweli kweli, takumisi baba. Yani namuona kabisa mpenzi wangu wa baadaye, mashallah, kijiji kina watu hichi, wow, mume wangu, mpenzi wangu anafurahi. Jamaa anaona, ngoja kwanza, huyu mzima kweli huyu, huyu mzima usikute ndo Mungu ananibariki alafu mimi mwenyewe nashindwa kujua kwamba Mungu ndiye amenibariki namna hii. Mtu fulani pisi kweli, lakini jamaa anajiwazia moyoni, ila pisi hii bwana we. Aya, hii ni bonge moja la movie ambayo tunaileta muda si mrefu. Upande wa pili tunaona jamaa alikuwa na baluza na batua namna ile, alikuwa amaliza haja zake safi kabisa. Wakaangalia huku na huku, hakuna aliyetuona dadeki funga mkanda namna hii, hakuna kitu, hakuna kitu. Wamefurahi. Naona angalia vizuri kwamba sasa hapa cha kufanya, unajua kuna kitu umenipatia, sasa uongeze kipindi kidogo. Bwana usijali, hamna, kuna vitu umenipatia mwenyewe nimeshindwaga kupewa. Yani nimefurahi kwelikweli. Mwambo ukimwangalia sura yake ni ngumu, amemwinamisha bibi, amemaliza hapo, unipatie na vitu vingine kila siku, si ndio? Yani usisubutu kumpa mwingine, mimi ndo unipe, niwe mwanzo na wa mwisho. Bibi tu wanacheka kwelikweli, unajiona wako peke yao, wapuuzi hao. Unashika hii au ananipana, yani anamlipa, ongeza na chumvi chumvi kidogo, hakikisha kabisa na ndimu kidogo, ili mambo yaende vizuri, si ndio? Una kitu fulani Mungu amekupa, ukitunuku nipe nyingine, yani kwa namna ulivyo. Hata ungeniambia milioni ningekupa moja tu hapo, ngoja nikupe hii, alafu ikiwezekana tuongeze na nyingine, au unaonaje? Mshikaji amepagawa kweli kweli, ni vya polipoli, wengi tu wameshafanya haya mambo. Kama unabisha mwangalia pembeni yako. Unajua nitakupatia pesa alafu hii nyingine nitakupa baadaye. Sababu mimi na wewe hatutakiwi kuishi hapa, tunatakiwa tuwe na mahusiano muda mrefu, umeelewa? Tusubiri basi ya mwisho kidogo, nimeshakupa pesa, hii iwe ya mwisho, iwe alfa na omega, si ndio? Hapana bana, ni kweli sasa hivi hapana, siwezi kufanya tena kwa sasa hivi, na utambue kabisa kwamba nilikuwa kama nimekuonyesha. Najua kabisa ulikuwa unanionyesha, najua bana, nafahamu hilo. Sasa siku nyingine usinilete mapolini. Najua mama, umenipa vitu fulani hivi ambavyo sikuwahi kuvipata, na enjoy kweli kweli, na nimefurahi leo. Wewe mtoto wewe. Bwana, hebu niache kwanza ya mwisho bana. Hii kitu gani bwana? Ya mwisho tu hapo tumalize ajenda ziishe. Mbona unakuwa hivyo kabisa? Tutaanza kugombana tena basi. Ni hatari sana. Bonge moja la movie ambalo linakuja soon. Usikae mbali na channel yetu Michenga TV. Subscribe channel uweze kupata mambo mengi zaidi. Asante sana, tukutane tena muda mwingine. Huu ni mwanzo tu, lakini pia tutakutana kwenye Mwendelezo zaidi. Asante sana tu DJ Kuzama, sema yote tunazama kama kawa kama kawaida. Asante.